Asante. Nataka tuombe kiasi tuweze kusemezana neno la Mungu. Acha tuombe. Baba, ni asante ni kwa sababu ya neno lako, na ni asante ni kwa sababu ya uzima, na ni asante ni kwa sababu ya jinsi ulivyo mwaminifu na jinsi Bwana utendaye mambo makubwa. Mfalme wa rehema, tunakuinua wewe uliye juu sana, tunakupa heshima wewe uketie mbinguni, na tunakupa heshima wewe uliye juu zaidi ya mambo, zaidi ya majina yote. Mfalme wa rehema, wewe hujaishindwa na hujui kushindwa ni kusema nini, bali wewe umekuwa muweza, umekuwa simba wa Yuda. Majina yetu yote itaondoka kama ukurasa, lakini jina lako haitaondoka, bali wewe mfalme wa mbinguni, jina lako litaishi milele. Jehova El Shaddai, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote kwa sababu umetosha. Tunaomba tunapo semezana neno lako ukatusaidia, ukatupa ufahamu zaidi ya mambo yote, tushuke chini sana, tukosekane kabisa, nawe uinuliwe milele. Si tukose kuonekana mahali popote, lakini wewe uonekane, sababu ukionekana ndani ya generation ya maisha yetu, ndani ya kizazi chetu, ndani ya maisha yetu, maisha yetu itakuwa Bwana wa mbinguni ikiwa sawa. Tunakuomba wewe uonekane ndani ya mawazo, ndani ya akili, ndani ya nia, hata kutembea kwetu. Yesu onekana. Karibu Yesu katuongoza, tukufu kurudia kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Nataka tusome sana kitabu moja ambayo itakuwa faida juu yangu na jamii yangu, na pia itakuwa faida juu yako na jamii yako. Nataka nikushike ugeni wewe ambapo unayenisikiza, ukiwa kanisani, ukiwa kwa nyumba lako, ukiwa mbali, ukiwa karibu, ukiwa umeketi mahali popote, ni kwa sababu ninaamini kwamba neno hilo litakuwa faida juu yako na uzao wako na maisha yako. Na ni vizuri wakati mwingine unaweza kusikiza hii neno na ikikusaidia katika maisha yako, ama ukiona iko na faida, piga hiyo simu, Bwana atakusaidia, utaombewa kwa simu na Bwana atakukomboa na Bwana ataweza kuwa mwaminifu juu ya maisha yako. Sasa useme sana about kitabu moja cha Yeremia, Yeremia 30 mstari wake ni verse number 6. Yeremia 30 mstari wake ni verse number 6. Naomba nisomewe kisha tusemezane, tusikie vile Bwana ambao angetaka tuweze kuishi. Karibu msomaji.
Kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 8. Katika siku ile, asema Bwana mwenye nguvu, nitavunja nira kutoka shingoni mwao na kuvipasua vifungo vyao. Wageni hawatafanya tena watumwa.
Nataka niongelee kuhusu mtu ambao ameishi katika kifungo cha utumwa. Nataka niongelee kuhusu mtu ambao ameishi na nira ambao katika utumwa. Nataka kuongelea mtu ambao ameishi katika utumwa kwa miaka mingi. Sitaki kuongelea mtu ambao ameishi kwa utumwa kwa siku kidogo. Nataka kuongelea mtu ameishi kwa utumwa kwa miaka mingi. Maandiko inasema vizuri kupitia mtumishi wa Mungu Yeremia, ati itakuwa siku ile mzigo wao utaondolewa kutoka begani mwao na nira yao itaondolewa kutoka shingoni mwao, nayo hii nira itaharibiwa kutoka begani mwa mwanadamu kupitia neno la Mungu. Hii nira itaharibiwa kutoka begani mwa mwanadamu kupitia uwezo na mamlaka ya Kristo Yesu. Maandiko inasema vizuri, huyu ni mtu amefungwa na nira ya kutokuoa. Huyu ni mtu amefungwa na nira ya kutokuolewa. Huyu ni mtu amefungwa na nira ya ukahaba. Huyu ni mtu amefungwa na nira ambapo ni ya usiku, analala na mashaitani. Huyu ni mtu amefungwa na nira katika maisha yake, ambapo ile nira imemfunga ni ya kulala akinyongwa na mashaitani, analala akinyongwa na manyoka, analala akikimbizwa na mashaitani. Huyu ni mtu amefungwa nira, hana kibali chochote, ni mtu aliye na utumwa.
Mtumwa kila wakati ni mtumwa, yeye ni mtumwa juu ya watumwa. Huyu ni mtu aliye na nira ambao ni ya kukataliwa. Amekataliwa mpaka na wazazi, amekataliwa mpaka na makazini, amekataliwa mpaka na mabradha, amekataliwa mpaka na masista. Hiyo ndiyo nira ile Yeremia mtumishi wa Mungu anaongelea. Huyu ni mtu ambao amekuwa katika maisha yake, yeye kazi yake ako na nira ambao ni ya magonjwa. Magonjwa zote zinapigana mlango kwake, magonjwa zinabisha kwa mlango. Yeye ako na ugonjwa huru, mzee ako na ugonjwa hii, mama ako na ugonjwa hii, mtoto ako na ugonjwa hii. Wanapangana laini chemistry wakienda kutafuta dawa, wanapangana laini hospitali wakienda kutafuta dawa. Maandiko inasema njoo kwa Yesu akakufungua ile nira ya magonjwa, njoo kwa Yesu akakufungua kile ambapo kingekufunga. Kimbilia kwa Yesu, achana na madawa. Kimbilia kwa Yesu akutoe nira. Unajua nira ni kitu ambao kinakuzuia kufanya kitu. Hiyo nira ambapo ni ya magonjwa inakufungia chakula, siwezi kwa kula nyama, na vile ulikuwa unapenda nyama. Unajua spirit ama nira huwa inakufungia kile kitu unayependa. Kama unapenda chapo sana, chunga usifungiwe chapo wakati wa Christmas. Kama unapenda nyama sana, chunga usifungiwe hiyo nyama. Sababu nira ile ambapo inakusukuma ni nira ambapo ya kufungia kile kitu unayetaka. Maandiko inasema vizuri, nira yako itaharibiwa ni kwa sababu ya neno la Mungu. Nira lako itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira haiwezi ikaharibiwa kwa sababu ya kitu kingine. Wewe ambapo uko na shida yoyote, wewe ambapo uko na kifungo yoyote, wacha kuruka mwaka na nira. Nilikwambia vizuri na narudia tena kwamba kuna mtu mwaka huu ambapo anaanza kusanya magonia, anaanza kusanya magonia ya ile madhabahu ambapo ataruka naye. Atafika mahali haweke gonia ya kwanza ikajaa, akashona. Gonia ya pili ikajaa, akashona. Gonia ya tatu ikajaa, akashona. Mpaka akafika mahali akaambia mtu mwingine, nisaidie uniwekelee. Na utamuona akifungua mdomo wakati wa Happy New Year akisema Happy New Year. Lakini hiyo Happy New Year bila kuacha hii nira ambapo inakusumbua haitazuia ukalipishwa deni ya yenyewe ile utaruka naye mwaka. Bado simu ya deni utapigiwa, bado simu bado kama umezoea kupoeza simu, nilikwambia bado utapoeza simu mwaka hiyo ingine. Njoo kwa Yesu akulipie madeni. Njoo kwa Yesu akulipie madeni. Njoo kwa Yesu akulipie madeni. Njoo kwa Yesu akuondolee madawa. Unajua utavuka mwaka bado na madawa. Utavuka mwaka bado na madawa. Na umeishi na madawa. Njoo kwa Yesu akufungue vifungo za madawa, akuondolee magonjwa, akuweke huru, nawe utakuwa huru kweli kweli. Sababu tunaomba Mungu ambao anayeponyesha mtu, tunaomba Mungu ambao aliye na uwezo, tunaomba Mungu ambao aliye na mamlaka, tunaomba Bwana ambapo hajui kuwezwa ni kusema nini, tunaomba Bwana ambao hajui kuwezwa ni kusema nini, bali yeye ni muweza, yeye ni Simba wa Yuda, yeye hakuna kitu hawezi. Unajua Bwana Mungu mwenye tunaomba, yeye hajawahi sema ameshindwa, bali anaitwa muweza, yeye anaweza mambo yote. Maandiko inasema vizuri, alifufua Lazaro. Hiyo nguvu zilizofufua Lazaro mpaka leo ziko, zinaweza kuondolea nira ya magonjwa, zinaweza kuondolea nira ya kansa, zinaweza kuondolea nira ya HIV, zinaweza kuondolea nira ambapo ni ya ulemavu ndani ya maisha yako. Wewe ambapo hausikii vizuri, masikio yako iko kwa shida, kimbilia kwa Yesu. Wewe ambapo unasema mtoto wako haongei, kimbilia kwa Yesu ataongea. Kimbilia kwa Yesu atamfungua. Kimbilia kwa Yesu atamfungua. Wewe ambapo unayenisikiza, hata ukiwa kwa nyumba lako, kimbilia kwa Yesu. Wacha kurukia mwaka kwa nyumba, kimbilia kwa Yesu, mwambie Bwana, ungehitaji kukurehemu, ungehitaji kurehemu, ungehitaji kurehemu, ungehitaji kurehemu. Baba amejaa rehema na rehema. Ungehitaji kurehemu, ungehitaji kurehemu, ungehitaji kurehemu, ungehitaji kurehemu, ili akaweza kukusaidia juu ya maisha yako. Umejaribu mahospitali zote, hata unajulikana Ukienda hospitali zote haupangagi laini, ambapo watu wameweza kuelewa, hospitali anakuelewa, madaktari wanakuelewa. Unajivunia kuelewa, kujulikana madaktari. Jivunie kuelewa, jivunie kujulikana na Yesu. Jivunie kujulikana na Yesu. Jivunie kujulikana na Yesu. Wacha kujivunia kuwa namba ya madaktari kwa simu imejaa. Wacha kujivunia hospitali zote zinakujua. Wacha kujivunia vile unajulikana hospitali. Jivunie kwa Yesu. Jivunie kuwa unajulikana na Yesu. Ringa kwa sababu uko ndani ya Bwana. Ringa kwa sababu umeokolewa. Ringa kwa sababu Kristo amelipa deni pale msalabani, ambao ni ya madawa, ambao ni ya kusumbuka. Ringa kwa sababu uko ndani ya Yesu. Wacha kuringa kwa sababu ya madaktari kukujua hospitali. Kama hospitali ni wewe umeshikilia ukuta, ukiwachilia itaanguka. Wewe una shida kwa hospitali, yani huwezi maliza mwezi kama hujakunywa dawa. Huwezi ukamaliza mwezi kama hujakunywa dawa. Huwezi ukamaliza mwezi kama hujakunywa dawa. Lazima kila mwezi ukunywe dawa. Kimbilia kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu uone akiponyesha. Mfalme wa amani, ni asante kwa sababu ya neno lako. Umetuambia nira itaharibiwa kutoka begani mwetu. Nira itaharibiwa kutoka begani mwa wanadamu kwa sababu ya kutiwa mafuta. Baba wetu uliye juu mbinguni, wacha ukapea watu imani iliyo thabiti, Baba, ya kuonesha unaponyesha, ya kuwapea nguvu zilizofua Lazaro. Bado gari zinaponyesha, bado gari zinafungua. Huyo mzee anayehangaika, huyo kijana anayehangaika, huyo mama anayehangaika, huyo mtoto anayehangaika, Bwana Yesu, wewe uko na uwezo Baba ya kutoa nira ndani yake. Wewe uko na uwezo, you are mighty, Baba ya kumfungua. Wewe uko na uwezo Jehova, Baba ya kuweza kumuondolea ni madhabahu zinamsumbua. Yesu mwana wa Daudi, sijui mtu amekaa kwa kifungo miaka ngapi? Wewe ndio umesema hii neno, umefuatilia ukiwa na kusudi juu ya maisha ya mtu aliye na kifungo, aliye na madhabahu. Hizo madhabahu zote nimetaja, wewe unazijua na kufahamu. Yesu mwana wa Daudi, umetupea mamlaka na authority, Baba ni ya kufungua kiliyefungwa, Baba ni ya kufungua kiliyefungwa, Baba ni ya kuondoa magonjwa na kunena uzima waliyetangaziwa kifo ya mapema. Yesu umetupa uwezo na mamlaka, Baba ni ya ukazo kifo ya mapema, ya kunena uhai ndani yao, na kunena uzima ndani yao. Jehova, ninakuinua. Elishadai, ninakuinua. Wewe unayetengeneza, wewe unayetoondoa vifungo, unatengeneza mtu anakuwa na maisha mpya, ya kale inaisha. Yesu, usikubali hii mwaka watu wakaruka na vifungo, watu wameishi na uganga, watu wameingi na uchawi. Iwe ni area ituko, iwe ni mahali sauti inafika, Baba ukaondoa kila madhabahu, kila na kila madhabahu yote za kutumwa. Yesu twakuinua, Baba twakuinua, Elishadai twakuinua, Jehova Nisi twakuinua, Jehova Shama tunakuinua, tunakupa heshima. Wewe uliye na uponyaji wetu, wewe uliye na uponyaji wa mwanadamu, wewe uliye na uzima wetu, wewe uliye na afya yetu, tunakuinua Bwana, tunakuinua Yesu. Tunakuomba Bwana, hiyo neno ikimaji itakapoingia Isaya 100 kwa 60 kwa 60, tukuka kurudia sati wa maisha umetosha. Sifa zote na utukufu ni zako, kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi tena anayeishi, tuomba na kuamini. Amen and amen. Mungu amani akubariki na kutende mema. Tunaposikia hiyo neno, naamini ya kwamba itakuwa ya dhamana, itakuwa ya baraka, na itakusaidia wewe na uzao wa tumbo lako. Sikiliza neno vizuri, Bwana akulinde na kuhifadhi na akumulikie na usaidie kwa Yesu. Rukia mwaka kanisani, Bwana kurukia mwaka nyumbani, kwa nyumba. Asante kwa damu ya Yesu kufungue. Thank you. Bye.